Karibu msikilizaji katika sehemu ya 7 ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Njia ya Damu. Riwaya hii imeandikwa na Bahati Mwamba anayepatikana kupitia nambari za simu 0658564341. Na hii ni sauti ya PascoTuliano. Simulizi Club tunapatikana pia kupitia nambari za simu 0743217523. Katika mitandao mbalimbali ya kijamii pia ikiwemo YouTube tunapatikana kwa jina hilo Simulizi Club. Jitahidi sana uweze kusubscribe uendelee kupata riwaya na tamthilia mbalimbali kutoka hapa. Na sasa moja kwa moja tuianze sehemu ya 7 ya riwaya yetu inayoitwa Njia ya Damu. Yoshi alipata fahamu na kuinuka. Akakaa kwenye kiti na kutulia kuiruhusu akili yake ikae sawa. Dakika 5 zilitosha kumfanya aweze kuwaza vyema. Akainuka kwa kasi na kukimbilia ukutani ambako aliwasha taa. Nyumba ilikuwa nyeupe na hakukuwa na mtu mwingine pale sebuleni. Akapiga hatua kuelekea chumbani ambako aliambiwa ndiko mke na mtoto wake walikuwa, lakini nako akaambulia chumba kitupu. Wametekwa, alijisemea kwa sauti ndogo na yenye kukata tamaa. Akaegemea ukutani huku akili yake ikiwaza mambo mengi kuhusu tukio lililomkuta muda mfupi uliopita. Huyu jamaa aombe Mungu sana ampe subra, ila kama atadiriki kuimwaga damu ya watu wangu, hakika atakuwa amegusa moto mkubwa ambao hawezi kuuzima katu. Sijali nguvu yaliyonayo, nitamsambaratisha yeye na ukoo wake wote. Yoshi alijiapiza huku macho yake yakivutiwa na kipande cha karatasi kilichokuwa kitandani. Akapiga hatua na kukifuata. Akakichukua huku akiongeza umakini. Akakisoma. Kikaratasi kile kilisomeka kama ifuatavyo: unazo siku 4 tu, nitakupigia siku hiyo saa 1 jioni. Usipokuwa na mzigo wangu, jiandae kuzika. Ujumbe ulisomeka hivyo. Unadhani ni rahisi kuiba mzigo ambao bado upo kwenye upelelezi, tena mzigo mkubwa ambao hautoshi kwenye kiroba? He. Alijisemea mwenyewe huku akiweka ile karatasi kwenye kitanda, kisha akakumbuka kuichukua simu yake na kuzitafuta namba fulani, kisha akapiga. Nakuomba kwangu haraka sana, nimezidiwa, alisema na kukata simu bila kusubiri majibu ya upande wa pili. Simu aliyopiga ilimfikia mtu mmoja aliyekuwa kwenye kikao cha dharura na ndugu yake. Simu ilikuwa imepigwa kwa Dunia Milito ambaye jioni hiyo alikuwa nyumbani kwa mdogo wake ambaye alitoroka Kahama na kupanda ndege iliyomfikisha Dar es Salaam akiwa salama, japo alikuwa na maumivu makali ya kimwili na kiakili. Taarifa za safari yake zilimfikia kaka yake kabla hata ndege haijatua. Kaka yake alienda kumpokea uwanjani na kwa hali aliyomwona nayo aligundua kulikuwa na tatizo lililomkuta mdogo wake. Alimuona akiwa hajajiweka sawa kimuonekano na alikuwa na alama za kucha shingoni mwake, ikimaanisha alikabwa. Shavu lake la kushoto lilikuwa na alama za vidole. Haikuhitaji kuambiwa kwamba alishambuliwa kwa kofi zito la mwanaume. Tangu jana nilipokupokea umekuwa usemi na unaishia kulia tu. Kila swali langu kwako linakuwa halina jibu. Je, unahisi hiyo ndio njia sahihi ya kutatua tatizo linalokusibu? Dunia alimuuliza mdogo wake ambaye alikuwa kimya akilia taratibu. Sasa kama utaweza kunijibu nitamuuliza Jimmy. Najua mlikuwa wote huko Kahama. Dunia alimwambia mdogo wake, na hapo akauona mshtuko usoni kwa Miranda. Pengine mdogo wake alishituka kwa kuwa hakujua kama kaka yake anaweza kujua kilichokuwa kikiendelea baina yake na msanii Jimmy. Nilibakwa, ila sio Jimmy aliyenibaka, hatimaye Miranda alisema huku akimalizia kwa kuangua kilio kikubwa. Unasema nini wewe? Nani kakufanyia huo unyama? Umepima? Maswali mfululizo yalimtoka huku akiwa haamini alichokisikia kutoka kwa mdogo wake. Siwafahamu watu wale, walivamia chumba nilichokuwepo na kunibaka. Walikuwa wangapi? Walikubaka wote? Walikuwa watatu na alinibaka mmoja kati yao, wengine walimsaidia kunidhibiti. Mungu wangu, kwa nini ulikaa kimya bila kusema? Walipokuachia ulifanikiwa kuripoti kituo chochote cha polisi? Ulipima? Vyote hivyo sikufanya kaka. Kwa nini hujafanya sasa? Jimmy alinizuia Hata huku nilikuja baada ya kumtoroka kwa kuwa hakutaka kunipa nafasi ya kujali afya yangu. Ina maana tuseme Jimmy alikuwa anawafahamu watu hao, sio? Je, watu hao ukiwaona sasa unaweza kuwakumbuka? Siwezi kumsahau mtu aliyenishikilia bastola na kunitishia uhai wangu. Siwezi kumsahau mtu aliyeniingilia bila ridhaa yangu. Mwonekano wake ukoje? Alikuwa mrefu kiasi, alikuwa na nguvu nyingi za mikono. Uso wake ulikuwa mbaya sana, licha ya weupe wake na mwili wake wote ulikuwa na michoro ya ajabu ajabu. Lakini mchoro wa nyoka na mwanamke aliyemtupu ni michoro inayoonekana zaidi. Anamiliki bastola, ana michoro mwilini. Okay, sawa. Sitaki nianze kukutupia lawama. Naomba uende hospitali mara moja na kukiwa na lolote hakikisha unaniambia. Pia naomba uhamie kwangu kwa siku chache hadi tuhakikishe uko salama. Dunia alimwambia mdogo wake huku akiitazama simu yake iliyoanza kuita. Akaipokea na kusikiliza kidogo, kisha akamgeukia mdogo wake. Nenda ulale nyumbani kwangu, nitakukuta huko na tutazungumza vizuri zaidi, alisema huku akianza kupiga hatua kutoka nje. Akaaga na kuondoka kuwahi mahali alipoitwa. Dakika 20 zilitosha kumfikisha alikotakiwa kufika kwa kutumia usafiri wa pikipiki. Aliingiza pikipiki ndani ya uzio na kumkuta mwenyeji wake akiwa amesimama nje ya mlango wa kuingilia ndani ya nyumba. Umesawajika sana, kuna tatizo? Dunia alianza kumuuliza mwenyeji wake ambaye alikuwa amesimama na kushika kiuno. Hapa sio kwema kabisa. Mambo yaliyonikuta muda mfupi uliopita yananichanganya kaka, Yoshi alimwambia huku akifungua mlango na kuingia ndani, huku nyuma yake akifuata Dunia. Naona una jeraha kisogoni. Halikupi maumivu? Dunia aliuliza huku macho yake akiwa nyuma ya kichwa cha Yoshi. Bora maumivu ya hilo jeraha kuliko yaliyoko akilini mwangu. Nimevamiwa kaka. Umevamiwa na nani? Alitaka nini huyo mtu? Wakati natoka mazoezini nikakuta nyumba yangu ipo chini ya ulinzi. Watu zaidi ya 7 walikuwa hapa na silaha mkononi mwao. Wakaniongoza kuingia ndani ambako nako nilikutana na watu wengine wenye silaha. Waliiteka familia yangu. Kwa hiyo wameondoka na familia yako? Wanataka nini kwako? Wanataka shehena ya dawa za kulevya zilizokamatwa juzi kule Bagamoyo. Wanaotaka huo mzigo ndani ya siku 4. Chifu alikuwa sahihi. Ukimya tuliowapa wahusika na ule mzigo ni lazima watajitokeza. Lakini njia waliotumia kujitokeza ni hatari. Je, umemweleza chifu hili jambo? Hapana. Mtu wa kwanza ni wewe. Sijawasiliana na mtu mwingine zaidi yako. Uamuzi wako ni upi sasa? Jambo analotaka hata wao wanajua haiwezekani. Kikubwa nawaza namna ya kuwaokoa mke wangu na mtoto wangu. Tuwasiliane na chifu, atatupa mwongozo. Ila kwa sasa inabidi uwe imara sana kama chuma. Usifanye maamuzi yoyote ambayo yatakuweka hatarini wewe na familia yako. Tutawaokoa wakiwa salama. Sina imani na usalama wao. Yule jamaa alionekana kuwa na ukatili sana machoni mwake. Ana uso usio na huruma na bila shaka mchoro wa jicho la mamba kwenye paji la uso wake ilimaanisha uhatari sana. Umesema ana mchoro wa jicho la mamba? Ndio. Oh, sawa. Dunia alijibu huku akichukua simu yake na kuandika ujumbe wa taarifa kwenda kwa kiongozi wao wa kazi. Dunia na Yoshi walikuwa ni maafisa vidole wa idara ya kupambana na kuzuia na dawa za kulevya, idara ambayo ilikuwa ikijitegemea kutoka jeshi la polisi. Idara hiyo ilikuwa na wafanyakazi wengi ambao walifanya kazi kama kivuli na walisambaa kila kona ya miji na majiji makubwa nchini Tanzania. Wapo ambao wao huripoti kazini kwa njia ya simu au jumbe fupi kutoka sehemu mbalimbali. Wengine ambao huwa karibu na ofisi huripoti kwa nyakati maalum, na wapo ambao hufanya kazi na kuripoti moja kwa moja ofisini kwa kamishna ambaye wao humuita chief. Miongoni mwa watu hao alikuwa ni Yoshi pamoja na Dunia Milito, ambao kila mmoja alijivika mwamvuli wa ufanyabiashara huku wakiwa ni miongoni mwa wafanyakazi wa kutumainiwa sana na idara yao, na chini yao shahidi mbalimbali zilikusanywa na wahusika walikamatwa. Mapambazuko yalikuwa mazuri kwa wote waliokuwa na siha njema, lakini yalikuwa shubiri kwa watu ambao walikuwa vitandani pasipo na matumaini ya kesho yao. Mapambazuko hayo pia yalikuwa sawa kwa Miranda Milito ambaye baada ya kuamka asubuhi na kujikuta yuko peke yake ndani ya nyumba ya kaka yake, hakuona umuhimu wa kuendelea kukaa nyumbani huku ofisi yake ikiwa haina kiongozi.
Aliamua kuyaacha yaliyomkuta yawe siri yake na hakuona umuhimu wa kuendelea kuyaweka kichwani ingali alishamkuta. Kikubwa alichoshukuru ni kuwa alikuwa salama kwenye vipimo vya awali na hakuwa ameachiwa maumivu makubwa sana, kwa kuwa mbakaji licha ya kutumia nguvu nyingi, lakini hakuwa na nguvu za ziada za kumwezesha kumharibu, na pia alishukuru kwa kuwa hakuwa ameingiliwa na watu wote watatu. Katika maamuzi yake hayo, alichagua kuachana na Jimmy na hakuwa akitamani kuwasiliana naye tena. Baada ya kujiandaa vyema, alichukua moja ya gari za kaka yake na kuelekea kazini kwake. Hakutaka pia kumshirikisha kaka yake juu ya uamuzi wake huo wa kwenda kazini. Alitaka liwe jambo la kushangaza kwa kaka yake ambaye bila shaka kama angeliamua kumshirikisha basi asingelikubaliana naye. Alifika salama kazini kwake na kulakiwa vyema na wafanyakazi wake ambao walikuwa wamemkumbuka kwa zaidi ya siku 5. Alielekea ofisini kwake na kumtaka msaidizi wake ampelekee ripoti ya siku zote ambazo hakuwepo. Ripoti zilifikishwa mezani kwake kama alivyotaka na alianza kuzipitia moja baada ya nyingine. Saa nazo zilizidi kuyoyoma na kuikaribia mchana, mchana ambayo ilikuwa na jambo gumu kuelezeka. Majira ya saa 6:30 mchana, kuna gari ndogo iliegeshwa kando ya jengo la ghorofa 5. Mwanamke mmoja aliyekuwa amevaa kijora kilichopauka na pochi ya kike mkononi alishuka kwenye ile gari na kisha akaelekea ilipokuwa lifti na kuielekeza roshani ya 3. Sekunde chache baadaye alikuwa mbele ya mlango wa kuingilia ofisi za kampuni ya kusafirisha mizigo. Akasukuma mlango na kuingia ndani ambako alikutana na macho ya wafanyakazi zaidi ya 6 ambao kila mmoja alikuwa kwenye meza yake na kompyuta yake. Mmoja akampokea kwa tabasamu mwanana huku akimkaribisha. "Naomba kuonana na bosi wenu," yule mwanamke alisema huku akiachia tabasamu la kivivu. Kwenye ofisi ile ndogo bado walihitaji kuwa karibu na kila mteja bila kujali hadhi yake. Hivyo haikuwa ngumu kwa mwanamke mgeni kupata nafasi ya kuweza kuonana na mkurugenzi wa ofisi ile. "Ameturuhusu tukuruhusu uende kuonana naye," yalikuwa majibu ya mmoja wa wafanyakazi, majibu ambayo yalipokelewa kwa shangwe na mwanamke mgeni. Akaelekezwa ofisi ya kuingia na akaingia, huku kila hatua aliyoipiga kuikaribia ofisi kuu, lile tabasamu lilikuwa linatoweka taratibu na nuru ya chuki ikibeba utawala kwenye uso wake. "Oh, karibu sana," Miranda alimlaki kwa tabasamu la karibu mgeni huyo huku akimuonesha kiti cha kukaa mgeni wake. "Sikai kwenye kiti cha mtu aliyeiba furaha yangu," mwanamke mgeni alisema huku akizidi kukunja ndita. Kauli yake haikueleweka vyema masikioni kwa Miranda. "Unamaanisha nini?" Miranda alihoji huku alianza kuwa na makini na mtu aliyekuwa mbele yake. "Namaanisha Jimmy. Umemchukua Jimmy na kuitoa furaha yangu. Kama ilikuwa hujui, nijitambulishe. Naitwa Linata, mchumba wa muda mrefu sana wa Jimmy." Linata alijitambulisha huku akiondoa mtandio kichwani mwake. Nywele zake chafu zikawa hadharani. My God, ni nini hiki? Alijiuliza huku akiwa ameweka macho yake kwa Linata ambaye bado alikuwa akitamba kwenye ile ofisi. Alitoa kila kauli aliyoona inafaa kutolewa. "Unaweza kumrudia sasa. Nimeachana naye na sitamkaribisha tena maishani mwangu. Nisamehe kwa kukunyima furaha. Alinilaghai kwamba mmeachana na kila mtu ana maisha yake." Miranda alijitetea. "Siwezi kumwamini mwanamke mwenzangu ambaye tunashare bwana. Utanipanga kama mtoto, lakini mimi ni mtu mzima. Ni ngumu kupangika. Njia moja tu inaweza kunipa amani ni hii hapa," Linata alisema huku akitoa bastola kwenye pochi yake na kumwelekezea Miranda ambaye wakati huo alikuwa kama kapigwa na ganzi asiamini macho yake. Ndani ya siku 5 tayari alikuwa ameiona bastola mara 2 na mara zote hizo midomo ya bastola hizo zilielekezwa kwake. Lakini wakati huu kuna cha ziada kiliongezeka kutoka kwenye bastola iliyokuwa mbele yake. Risasi 3 zilipenya kwenye mwili wake na kumsambaratisha, kisha akadondoka chini. "Nimeua, nimeua," Linata alijikuta akisema huku akitetemeka. Hasira na wivu vilivyokuwa vimempeleka pale tayari vilikuwa mbali na akili yake, vilimwacha akiwa timamu na alijua alichokitenda ni kosa la jinai. Linata alichomoka kwa kasi ndani ya ofisi ya Miranda huku bastola ikiwa mkononi mwake. Alipishana na wafanyakazi wa Miranda wakikimbia kunusuru roho zao. Mbio za Linata ziliishia kwenye gari aliyokuja nayo na gari ikaondolewa kwa kasi kutoka eneo lile. Lakini mbio zake hizo hazikuweza kuzuia kamera za usalama zilizofungwa kwenye jengo lile zisichukue sura yake. Na msikilizaji, ni sehemu ya 7 hiyo ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Njia ya Damu. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba na hii ni sauti ya PascoTuliano. Tukutane katika sehemu ya 8 tufahamu kilichojiri baada ya hapo. Kumbuka bado tupo ndani ya Simulizi Club.